Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam, thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Tayib, أعزائي الطالبات، حان وقت درسنا اللغة العربية هنا في المركز، فأهلا وسهلا ومرحبا بكنا من جديد. لكن كذلك نرحب كل من يرغب بالتعلم اللغة العربية هنا في المركز، فنقول له أو لها أهلا وسهلا ومرحبا. كما هي العادة، أولا سنكرر معه ثم نعود ثانيا للشرح. كلكم بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اللغة العربية،
اللغة العربية،
اللغة العربية،
اللغة العربية.
مفردات الكلام.
مفردات الكلام.
اشتريت لأجلك فقط،
اشتريت لأجلك فقط،
اشتريت لأجلك فقط،
اشتريت لأجلك فقط.
سررت بكلامك،
سررت بكلامك،
سررت بكلامك،
سررت بكلامك.
عصير غازي،
عصير غازي،
عصير غازي،
عصير غازي.
عصير أهلي،
عصير أهلي،
عصير أهلي.
عصير أهلي.
أعجبني ذاك،
أعجبني ذاك،
أعجبني ذاك.
أعجبني ذاك.
دعنا نضيف الكلمة، acha tuongeze neno. أعجبني ذاك القماش،
أعجبني ذاك القماش.
خمدت النار،
حملت النار،
خمدت النار،
حملت النار.
هاتفي عاطل،
هاتفي عاطل،
هاتفي عاطل،
هاتفي عاطل.
الآن لست ببعيد،
الآن لست ببعيد،
الآن لست بقريب،
الآن لست بقريب،
الآن لست ببعيد،
الآن لست ببعيد،
الآن لست بقريب.
الآن لست بقريب.
هربت منه،
هربت منه،
هربت منه، هربت منها.
هربت منه، هربت منها.
تقيأ عمدا،
تقيأ عمدا،
تقيأ عمدا.
تقيأ عمدا.
طيب، بعد أن نكرر مع الآن إن شاء الله دعنا أن نشرح هذا الدرس بالشرح البسيط. اليوم إن شاء الله كما أننا نعلم اليوم يوم السبت، جينا هنا في المركز تعلما باللغة العربية، مفهوم؟ واليوم معنا مفردات الكلام. كلكم اللغة العربية،
اللغة العربية، لغة Kiarabu.
لغة كيرابو، مفردات الكلام.
مفردات الكلام.
ما زلنا bado في العبارة بمعنى أي مقاطع الكلام. طيب، kwa hiyo bado tu katika maqati al-kalam, na ya kwanza leo tunaikutia tusemeni ishtaraitu liajlika faqat.
اشتريت لأجلك فقط.
Ehe, kuna mtu pengine ilikuwa kuna kitu hupendi ununue, lakini sasa kuna mtu akakwambia mnunulie, ndio unaambia ishtaraitu liajlika, nimenunua kwa ajili yako, faqat, bas nilikuwa hata sio sikitaki hasa pengine faqat, yani ndo basi, yani kama sio wewe kwa tafsiri nyingine nisingenunua. Ishtaraitu, nimenunua, liajilika, kama wa kike unasema liajiliki, kwa ajili yako, liajiliki. Kama wawili kwa ajili yenu, liajili kuma, kwa ajili yenu. Tayari hapo inategemea. Kama wanaume wengi, liajilikum, kwa ajili yenu. Kama wanawake wengi, liajilikunna, kwa ajili yenu nyinyi wanawake wengi. Tayari hakadha, tayari hapo kama hivyo. Kwa hiyo ishtaraitu liajlik, nimenunua kwa ajili yako. Ishtaraitu hadha alhatif, mfano nimenunua simu hii, au ishtaraitu hadhihi alhadiya, nimenunua zawadi hii, hadiyatun liajlika, mfano kwa ajili yako. Tayari. Ishtaraitu hadhihi saa, nimenunua saa hii, liajlika, kwa ajili yako. Tayari hapo. Ishtaraitu hadha, ishtaraitu hadhihi alulba. Ulba ndo tumesema boksi.
Kama hiyo hapo ino peni tunaita ulbatul aqlam, inaitwa kwa Kiarabu ulbatu al aqlam, box ya peni tayari inaitwa ulba, kibox. Hata kama ile ya chake ya ulbatu tabashir, au wengine huita sanduku tabashir. Mafhumu? Kwa hiyo ina maana hapa tukizungumzia ishtaraitu, nimenunua, liajilika, kwa ajili, liajili, kwa ajili, hadha liajili, hii ni kwa ajili yangu mimi, wa hadha liajilika, na hii kwa ajili yako. Tayib. Kullukum surirtu bikalamik,
سررت بكلامك.
nimefurahishwa na maneno yako. Mtu kakuahidi nikienda mjini nitakununulia zawadi. Tare in dhahabtu ila almadina, nikienda mjini, saashtari laka, nitakununulia. Pengine umeahidiwa, si ndio? Saashtari laka, nitakununulia wewe, kama hakika laki kitu fulani, pengine saashtari laki, labda nini, pengine labda fustanan. Kama mwanamke mfano umeahidiwa nitakununulia kazo fustana, kazo ya kike, sawa hapa. Zikiwa nyingi zinaitwa fasatinu. Fasatinu, hii ndio jamu. Haya, jamu taksiri fasatinu. Tayib, kullukum asirun ghaziyun.
عصير الغاز.
Asirun ghaziyu, yani asili ya neno ghazu ni gesi. Hili neno hili ukisema mitbakhu, matbakhu, matbakhul ghazi, majiko ya gesi yale yanayotumika matbakhul ghazi. Tayari hapo eh? Matbakhul ghazi, majiko ya gesi. Wale wanaopikia nini wasema ana atbakhu bil matbakh al ghazi. Mafhum? Kwa asirun ghazi, juisi, yani hii kwa fupi zile juisi, yani kwa fupi soda kwa Kiarabu. Soda. Yani maswali hapo hapa yanaingia maswali hizo, sijui ndo sipigi, sijui hizi nani hizi soda za kisasa hizi, kina orange hizo, kina fursana, yani vile vitu ambavyo sio ile juisi, kwa sababu kuna asirun ahli, juisi ya kienyeji, maana yake kama ni asirul yadawi, juisi ya mikono. Tayari hii hapa ahli inatengenezwa, tunatengeneza sisi pengine kutumia matunda mbalimbali. Sasa asirun ghazi, hizi kina soda kwa sababu kwa Kiarabu zinaitwa nini? Asirun ghaziyun, na hiyo kwa asirun ahli, hii juisi ya mitaani ya mkono, tumia matunda ambayo huwa al-aslu jaid, asili ndio nzuri zaidi. Na hizi asiru ghaziyu, zile maswali ya soda, Fanta, si Coca-Cola hizo, si hizo spiriti, si nini, tayari hapo, na nyingine nyinginezo zinaitwa asirun ghazi. Kwa hiyo mtu anaweza kusema idha dhahabta ila dukani fashtari li, ukienda dukani nunulie mimi. Sasa unaweza kumuuliza ay asirun turid, unataka juisi gani? Ununuliwe ipi? Aya au ayu asir, ayu asirun, ayu asirin turidu au tufadhilu, unafadhilisha. Tufadhilu, unapendelea zaidi. Kama mwanamke, ikiwa mwanamke unamuuliza tufadhilu, ikiwa mwanamke tufadhilina. Tayari hapa tufadhilina akthara, unapendelea zaidi. Inawezekana zote unapenda, lakini kuna zaidi, tufadhilina akthara. Mfano niulize ile swali kwa kutumia maneno haya mawili, mtu atachagua anachopenda zaidi katika aina ya juisi. Naam, ukhti kijakazi, ai asiri tufadhilina akthara, juisi gani unapenda zaidi? Naam.
أفضل أكثر.
Naam. Naam. Asiru alghazi. Ufadhilu asira alghazi. Sawa hapo eh? Inshallah. Naam, ukhti Hadia, anti ay asirin tufadhilina akthara, juisi gani unapenda zaidi kati ya hizi? Hal tufadhilina asira alghazi ama asira alahli? Asira alahli inshallah. Kwa asirun ghaziyu, maswali ya soda hizo safanta. Hii hapa juisi ile ya mikononi, ya mikono tunatengeneza matunda. Tayib. Kullukum a'jabani dhaka alqumash.
أعجبني ذاك القماش.
A'jabani, kimenipendezesha mimi. A'jaba, kupendezeshwa na jambo.
Dhaka tunajua ismul ishara ya kitu kilicho mazingira ya kati, sio mbali wala sio karibu. Dhaka kile pale, kama binadamu yule pale wa kiume, ikiwa cha kike iko tika inaitwa. Lakini ajabani, kimenifurahisha mimi, ndo kimenipendezesha. Dhaka alqumash, kitambaa kile pale. Kwa mfano huko kwenye dukanul aqmisha, duka la vitambaa, au mahalul aqmisha, vikiwa vingi vinaitwa al aqmisha tu, vinaitwa aqmisha tu kwa huko mazingira hayo. Kwa hiyo inawasa ajaba, nimenipendezesha mimi dhaka alqumash. Mko dukani, kwa mkienda dukani pale mzungumze Kiarabu sawa hapo hiyo, hapana Kiswahili. Unasema ma aya qumashi turidina, unataka kitambaa kipi? Uridu dhaka, unataka kile pale. Kama unataka unakiona kitu hakipo karibu wala mbali sana, tayari uridu dhaka, nataka kile pale tayari. Au fadhilu dhaka, napendelea meki kile pale. Ufadhilu dhaka launa, nataka rangi ile pale. Mfano ushajua kitambaa cheusi labda qumashul aswad, tayari qumashul ahmar, kitambaa chekundu, sawa. Kwa maana uridu dhaka launa, nataka rangi ile pale. Ana uridu hadha laun, mimi nataka hii hapa, kama ile rangi iko karibu, au hadha ta. Ana uridu dhalika alqumash, nataka kitambaa kile kule. Tayari dhalika itakuwa kiko mbali zaidi, dhaka kile pale, sawa hapo eh? Kwa hiyo kwa hali hiyo sasa, ajabani, kimenifurahisha, kama ndo kwamba kimenivutia. Dhaka alqumashu, kitambaa kile pale, ikiwa kiko karibu. Hadha lidhalika asashtarihi, na kwa hiyo nitakinunua. Tayib, kullukum khamadatin nar.
خمدت النار.
Tunafilu khamada, khamadatin naru, moto umezima. Hii asili pana ta utanithi na sukuni hii, maana moto una sifa ya kike kwa hapa, lakini ndo hapa sukuni mbili, kuna sheria inasema idha iltaqa sakinani, zikikutana sukuni mbili, hurikatil awwal, itawekwa haraka ya kwanza, na mara nyingi huwa ni kasra, baki ya thani, itabaki ya pili, ili lengo yaweze kutamkika. Maana hapa pana sukuni na kwa asili sukuni fulani hapa ipo, haiwezi kutamkika, itadi hamadati naru, lakini asili ujue pana ta utanithi, eh? Umezima moto, ina maana asili ya filu khamada, umezima tayari hapa eh? Hamadati nar. Hal an-naru mawjudu, moto upo? La, qad khamadat, shazimika. Sawa hapo, qad khamadat. Hal an-naru mawjudu, moto upo? Unaambia la, hapana. Qad khamadat tawila, umeshazimika muda mrefu. Tawila tayari hapa eh? Tayib, kullukum hatifi atilun.
هاتف.
Simu yangu ni mbovu. Hatifi, simu yangu, au jawali, atilun ni mbovu. Sawa hapo eh? Haifanyi kazi maana yake. Tayari hapo eh? Tayib, aina hatifuk? Ittasaltu bika miraran wa tikraran, iko wapi simu? Nimekupigia mara nyingi. Unaambia la, afwan, samahani, hatifi atilun ni mbovu. Sawa. Tayib, kullukum alana lastu bibaidin.
الآن لست ببعيد.
Alana hivi sasa, lastu bibaidi, siko mbali. Pengine watu wanakusubiri, uko wapi? Uko wapi? Anambia intidharan qalila, hebu subiri kidogo. Alana lastu bibaidi, sasa hivi siko mbali mimi. Lastu, siko mimi, bibaidi. Ikiwa hatuko mbali, lasna, kama tulivyozipeleka dhamiri kule, lasna bibaid, hatuko mbali. Mafhumu? Kwa hiyo lastu bibaidi, lastu biqaribi, siko karibu. Mtu anakupigia simu, kuna jambo fulani, alana lastu biqaribi. Hal anta biqaribin, uko karibu? La. Hal anta bibaidi, uko mbali? Naam, ana bibaidi. La, ana lastu bibaidi, ana lastu biqaribi, mimi siko karibuni. Mafhumu? Kwa maana uko mbali. Tayib, kullukum harabtu minhu.
هربت منه.
Tunafilu asili haraba, haraba amekimbia. Harabtu minhu, nimemkimbia. Kama mwana kiume, ake mwanamke, mwanamke harabtu minha au harabtu minhu, nimekikimbia. Inawezekana kitu minhu chenye sifa ya kiume au minha pia chenye sifa ya kike, inawezekana ikawa ni kitu pia. Wa harabtu min, harabtu minha. Mafhumu? Tayib. Kadhalika taqayya, taqayya amejitapisha mtu. Amda maksudi. Amda neno hili lina maana maksudi, au katapika maksudi kwa maana kajitapisha. Kwa kumbe mfilu taqayya Uzani wa tafaala yatafaalu, tafaal, tafaulun, taqayyaa yataqayyau, taqayya, taqayyun, masdar ya mafhum. Kwa hiyo taqayya amdan, amejitapisha maksudi. Kwa hiyo hiyo ndo darasa yetu ya leo, takriban jumla 10. Kwa hiyo mwanzo kabisa kumbuka tulisema ishtaraitu liajlika faqat, nimenunua kwa ajili yako tu. Na kadhalika tukaona surirtu bikalamika, nimefurahishwa na maneno yako. Hii inatokana na filu sarra, amefurahi ima kama amependezwa na jambo, asili ya filu sarra. Lakini hapa ndio kwenye mabniu lil majhuli, nimefurahishwa. Kakusaluribtu, nimepigwa. Tayari hapa eh. Unaweza kumwambia mtu surirtu biqiraatik, nimefurahishwa na kisomo chako. Biqiraatik. Tayari hapa eh. Surirtu bitahadduthika, nimefurahishwa na kuongea kwako, au bihadithika, na mazungumzo yako. Bitahaduthika, nimefurahishwa na kuongea kwako. Alarabia, pengine Kiarabu, si ndio? Ehe, mtu unamwambia surirtu bitahaduthika alarabia, wallah. Tayari. Surirtu bihadithika, hapa itakuwa nimefurahi mazungumzo yako, kama hadithi zako na mazungumzo yako. Kwa hiyo hapa chini na hapo juu tofauti. Hapa tahadathu, surirtu bitahaduthika, nimefurahi kuzungumza na wewe. Bitahaduthika, kuzungumza kwako. Kama hakike bitahaduthiki alarabia, Kiarabu. Bitalaqati, pengine kwa ufasaha kabisa. Talaqati, ufasaha. Bitalaqatin, sio talaka. Kuna talaqu na talaqatu, maneno mawili tofauti tayari hapa eh. Talaqu ndio hiyo kuacha kwa maana talaka, lakini ukijalikuta neno bitalaqa, mfano limadha tatahaddathu al-lughata al-arabia bitalaqa, unazungumza lugha ya Kiarabu bitalaqatin ay bifasaha, bitalaqatin bimaana bifasaha, kwa ufasaha, bifasahatin. Mafhum? Tayib, hadha huwa al-maana. Kadhalika asirun ghaziyu, majuisi yale kwa fupi ya viwandani yale, sawa hapo. Asirun ahli, juisi za kienyeji, yani za kutengeneza kwa matunda. Ajabani, kimenipendezesha, kama kimenivutia. Dhaka alqumashu, kitambaa kile kile pale, yani dhaka. Kadhalika khamadatin nar, moto umezima au umezimika. Kadhalika hatifi atilu, simu yangu ni mbovu. Kadhalika ana lastu bibaidi, mimi siko mbali, au ana lastu biqaribin, mimi siko karibu. Kadhalika harabtu minhu, nimemkimbia, kama ni mwanamume, kama mwanamke harabtu minha, au harabtu minhu, nimekikimbia, au harabtu minha. Taqayya amda, amejitabisha maksudi. Hadha huwa khitamu darsina lihadha alyawm. Hapo itakuwa ndio mwisho wa darasa yetu ya leo. Akhiran ashkurukunna ghayata shukri lihusni istima'ikunna wa ta'awunikunna ma'i منذ ألف درس إلى ياء. Kadhalika nashkuru jamia almutabiina walmustamiina warraghibina ila taallum billugha alarabia ainama kanu fil alam. Wa natamanna lahum wa lakum hayatan saida wa ilman nafia wa rizqan wasia wa hifdhan wa hisnan min kulli shururi bani adama wal jan. Wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ila liqai fi darsi almuqbil ghadan bimashiati llahi ta'ala wa tawfiqi.